Sasa ikiwa kila mmoja anaendelea kupigia kelele kuhusiana na haya masakata ambayo yanatokea hivi karibuni kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakitekwa, wengine wakiuawa, mmoja kati ya wanamuziki nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Roma Mkatoliki, siku za nyuma pia aliweza kupigia kelele kuhusiana na matukio haya ambayo yamekuwa yakiendelea na kuonyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa. Moja kati ya tukio ambalo Roma alishawahi kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Facebook pamoja na X ni pamoja na tukio la moja kati ya wajumbe wa sekretariati wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ali Mohamed Kibao, mara baada ya kuweza kuonekana kwamba ameuawa na watu wasiojulikana, huku akiwa alishushwa kwenye moja kati ya basi la kampuni ya Tashrif. Sasa ni kusomee kidogo kila ambacho alikiandika kwa kipindi kile wakati hili tukio lilikuwa limeibua simanzi kwa nchi ya Tanzania. Yeye aliandika hivi, alisema hii imeniumiza sana, ni kama moyo wangu umepata ganzi kwa kitendo alichofanyiwa huyu mzee wetu wa Tanga. Bado mtasimama kwenye majukwaa na kuambia wananchi wasiogope, stori za kutekwa ni drama tu. Bado mtasema sio kweli, ni watu wanajiteka tu wenyewe. Bado mtatupa mifano na majibu mepesi kuwa kesi mnazopokea ni za watu wanaojificha kwa mahara tu au wanajiteka kupata ransom, au bado uchunguzi unaendelea. Si eti mnaumiza sana mioyo ya watu, mnatuteka, mnatutesa, mnatuua. You can kill me but you won't kill what I am standing for. Ununio ndio kumbukumbu iliyobakia kwa hiki kizazi, namna ambavyo tumezidi kuumizwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Godbless Lema wakati hayo ndio alizungumza Roma, lakini pia hata Godbless Lema aliwahi kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, licha ya kwamba kuna moja kati ya tweet ya Godbless Lema alikuwa ameizungumzia kuhusiana na kwamba namna ambavyo siku zimezidi kwenda, pia anazidi kuweza kumwombea Deusi Soka aweze kuja kupatikana. Sasa hii leo pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Roma Mkatoliki ameweza kuposti moja kati ya picha ya Deusi Soka na kuandika haya yafuatayo. Amesema leo ni siku ya 29, mchizi wangu Deusi hatujui yuko wapi, hatujui yu hai au hayupo, hatujui unapita mateso kiasi gani muda huu. Nimewahi kutekwa siku tatu, nikikumbuka mateso niliyopitia ndani ya siku hizo tatu, na imagine hizo siku 28 utakuwa kwenye hali gani? Familia yako inapitia kipindi kigumu mno. Mungu awatie nguvu na imani. Mamlaka hazitupi majibu yanayoridhisha. Hili linazidi kutuumiza kama si kututia hasira. Haipiti siku sija kuombea kwa Mungu mwanangu Soka, wewe na wenzako. Damu ya Kristo ikulinde huko uliko na ikawafunike wote katika jina la aliyeishi na kutawala. Mimi naamini bado uko hai na naamini utakuwa huru suni na kwenda kuungana na familia yako. Sisi wakati wametuchukua tukiwa ndani ya jumba la mateso, walikuwa wakituonyesha baadhi ya jumbe za watu wakituposti mitandaoni. Nina uhakika wakiziona na hizi watakuonyesha pia. Fahamu tunakupenda na kukuombea sana mzee wangu. E Mungu, dhihirisha ukuu wako, wafungulie Soka na wenzake mlango wa gereza walimo kama Paulo na Sila. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Roma Mkatoliki kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa nikusomee chap chap hapa maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo walikuwa wamecomment kuhusiana hiki ambacho alikuwa amekizungumza Roma Mkatoliki. Mtu wa kwanza sema peji za kina Harmonize na Diamond wanashindana kuposti tu makalio. Mtu mwingine anasema inasikitisha hadi Mufti yuko upande wao. Mwingine anasema Roma we uliokuteka huwakumbuki hata kidogo. Mwingine anasema kwamba kama hatujafika unaweza kusema hayatuhusu, ni mambo ya siasa. Mwingine anasema ukija msanii kucomment hapa tofauti na Nay Mniite naingia kulala. Mwingine anasema Mungu azidi kukuinua pia Roma, wewe ni mzalendo wa kweli kaka. Mwingine anasema da, nimetoka hadi machozi ya hisia, Mungu awape nguvu familia yake na yeye namuombea huko aliko. Mwingine anasema kwamba nasimama na ungaa hoja kwenye uchumi wa viwanda, walioniteka hawakuja na Noa, ni uvumi wa kisanga, ila kutekana tekana huu ni uhuni wa kishamba, weka bunduki chini, si tubishane kwa hoja maana sote lengo letu kuijenga Tanzania moja. Mwingine anasema huu ujumbe unauma sana, system imezidi kuwa ngumu sana. Mwingine anasema hakika inasikitisha sana, Mungu awatie nguvu huko aliko vijana wetu. Mwingine anasema kusema kweli nitachagua andazi. Mwingine anasema ila anayefanya baya atalipwa baya wake yeye na familia yake. Mwingine anasema hii dunia tunapita, watu wanajisahau sana. Mwingine anasema amen, Mungu wa mbinguni apiganie watesi wake. Mtu mwingine anasema tumempongeza huyu Nuru wa kuiongoza hii nchi safina. Mwingine anasema yeye Mwenyezi Mungu wahukumu wafanyao vitendo kama hivi vya kikatili. Mtu mwingine anasema Mungu awatangulie matumaini wako sawa, ila hii nchi ni hatari sana. Mwingine anasema kama haya ya kufika unaweza ona ni uchochezi, ila viongozi wajitathmini sana kwa hili. Mwingine anasema dai inaniuma, kumbe walikuwa wakionyesha jumbe tulizokuwa tukiposti. Da, pole sana kaka, Mungu awatie nguvu huko aliko, imani ya wakuwa watakuwa sawa. Mwingine anasema Mungu unalipuka kila nikifikiria, inaniuma sana, nawaza ningekuwa katika hali gani. Mwingine anasema yeye Mwenyezi Mungu nipe nguvu ya kufanya yale waliosema siyawezi, yale waliotabiri sitavuka, yale maneno ya laana kutofanikiwa, na mikosi walionitamkia wakiwa njia panda, makaburi, kwenye miti mikubwa, baharini, kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu zao, juu ya anga na popote pale. Ninaomba toba na rehema, nisafishe, nioshe, nitakase kwa damu yako ya thamani. Damu yako inanena mema, iniokoe kwenye vivo vifungu, inivushe kwenye hiyo mipaka. Sina mtu mwingine, sina tumaini lingine ila kwako Bwana Yesu, uliyesema pale msalabani, kila kitu kimekwisha. Washangaze, washangaze Bwana Yesu Kristo. Mwingine anasema jamani, classmate wangu huyu. Mtu mwingine anasema ukicomment vibaya hapa. Mwingine anasema amen, laana za na zikawe juu yao wanaowashikilia, Mungu awapige upofu wajue hayo. Maisha wao duniani ni wageni tu, hawana uwezo wa kuumba hata sikio. Mtu mwingine anasema kwamba weka bunduki chini tubishane kwa hoja. Mtu mwingine anasema da, maneno mazito na makali yanayochoma moyo yanaweza yakawagusa hata watekaji. Tunachoomba wawe wazima, maana hii nchi siku hizi, Mungu awalinde katika kila hali mliokuwa nayo. Japo kusema ukweli tunapata ukakasi. Naombea ustahimilivu familia za wenzetu, maumivu ni makali yasiyozoeleka. Mwingine anasema kwamba nchi pekee ambayo inaamini twiga thamani kuliko binadamu, kiukweli inaumiza sana hii, nikifikiria kama hili linge kutokea kwenye uzao wako. Mungu akushike mkono kwa hili, sisi watoto wa kimaskini. Mwingine anasema wanangu tumrudishie Mungu, tunatekwa tunauawa kama wanyama da. Mwanangu kuishi ni bahati. Gonga like hapa kwa sawa. Kwa hiyo maneno mengi yamezidi kuandikwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani basi anaumizwa na hiki ambacho kimezidi kuendelea huko. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.